Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. Without wasting time, point number one, tunaenda kuangalia Senator Osotsi, deputy party leader wa ODM. Ameanza kubeg 30% from William Samoei Arap Ruto government. And guys, nilikuambia kwamba hii kikosi haiko ndani ya serikali ya William Ruto. Raila Odinga is forcing, plus his brother Oburu Odinga is forcing that wao wako ndani ya serikali ya William Ruto. But no, the truth of the matter ni kwamba Raila Odinga is there, but in 2026 he is going to exit hii broad-based government. So you are going to be shocked in this video wakati ambapo huyu Senator Osotsi decided to attack Mudavadi kwamba make sure unatoa 30%. Without that, then 2027 lazima uweze kuexit hii broad-based government. Unaona watu wangu. Number 2, Mudavadi. Mudavadi yesterday decided to attack the youths. Na hiyo ndio kitu inasababisha Mudavadi today anataka kushambuliwa mahali pale popote ambapo atakuwa na attend his church service today. Utakuwa unaangalia. Number 3, Oburu Odinga decided to silence Senator Osotsi kwamba even Wetangula, even Mudavadi hana watu wa kutosha ambao mnataka 30% na wako ndani ya serikali. Don't forget guys, Mudavadi waliunda serikali na William Ruto akitumia ANC party. But now Oburu Odinga baada ya kuingia broad-based government na Raila Amolo Odinga, saizi wanasema ya kwamba even Mudavadi hana watu. You are going to be shocked. So guys, ensure my like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive leo siku ya Sunday. Acha Mungu aweze kukutetea kwa kila jambo. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, tunaanza na point number 1. Let us listen to Senator Osotsi. Is trying to beg 30% because guys, Mudavadi yako pale ndani, but there is nothing Mudavadi anatoka nayo kuja upande wa Western Region ama upande wa Vihiga. Na huyu Senator Osotsi anatoka upande wa Vihiga. Sikia mambo.
Mimi naitwa Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga County, Deputy Party Leader wa chama cha ODM. Mimi leo nimekuja kusema pole wale ambao wajui, mimi am also related to this family. Not united, it is this moment. We are saying, and you heard the court saying the other day, matters to do with the roads should be the preserve of county government. That is a historic ruling. And that is a signal that all other functions that are supposed to be devolved, for heaven's sake, they should be devolved. Number two, we are now fighting for more resources to the counties. And this time, we are not going to soften. We know that the division of revenue, as a Senate, we have asked for 465 billion. But the National Assembly has decided that they cannot support us on that. We will stand firm to push for more money in our counties. Hiyo Bwana Orengo, hiyo ndio kitu ningesema hapa. Jambo la pili, nimesikia Bwana Agoi ukiongea hapa vitu, lakini nataka kuambia Agoi, nyinyi mlisaini mkataba ya 30%. ODM hatukusaini mkataba ya anything. So when you come here, you should tell us where our 30% is as a region. Hiyo nitakusikiza. Lakini wewe ukikuja hapa ukianza kulaumu ODM, ODM is not in government. For heaven's sake, you are in government. Give our people the 30% they were asked that they will be given. Then we will listen to you. Jambo la mwisho, mimi I want now to speak as ODM because I'm the deputy party leader of ODM. Leo nimeamka asubuhi, nimeona magazeti ati wanasema ODM has been tamed. Tamed by who?
Untamed when? That because Orengo has gone to State House to bargain for his people, that now ODM has been tamed. ODM is the party that has stood for Kenyans. We may have changed our tactic from hard tackles to soft tackles, but we are for the people of Kenya. And we will continue to fight for the people of Kenya. And that is why we have a 10-point agenda MOU addressing the issues of Kenyans, including devolution, where we are asking for only 450 billion. Bwana PCS, when you go back to Nairobi, tell the president that we as ODM, we are peaceful, we will continue to push for the interests of this country, but we have that MOU of 10 points. Let him not forget the 10 points agenda. Bwana Orengo, nimeongea mambo yako ama sijaongea mambo yako? Nimeongea mambo yako? Nasema asante sana, Mungu awabariki. Mimi nitarudi hapa kuongea mambo ya siasa ya 2027 na simwama kino cha mboga. Mwama kino cha mboga. Asante muno, Nyasaye abariki.
Now Mudavadi yesterday, kabla tusikize Oburu Odinga attacking Mudavadi, baada ya Osotsi kuanza ku beg 30%. Sikiza Mudavadi attacking the youths, wale ambao wamekuwa wakifanya maovu yote, putting the president into casket, doing what, na hizi memes zote watakuwa wanakosa kazi hapa nchini Kenya. Sikiza.
The young people, because we are now in the category of elders. You know, when elders like Luseno have moved, there's another generation of elders that comes. We are now within that category. I want to encourage the young people, because from where I sit as Minister for Foreign Affairs, we are beginning to see a lot of changes, and countries are beginning to behave very differently when it comes to their laws and how they are going to implement them. I would like to encourage especially the young people, haswa wale vijana, kwa sababu nyinyi ndio mna nguvu, ndio mna energy, ndio mnataka kutembea katika ulimwengu, ndio mnataka msome kwa university kule ng'ambo, mnataka mfanye biashara kule ng'ambo. I want to say this. Hii kitu ya social media, which we all like, and we are not saying don't use it, lakini tafadhali be reasonable and careful when you use it. Be careful on how you use it. Because what is happening, as you have seen, the United States has now said that they are going to introduce a parameter of following your social media footprint. Kile unaweka kwa mtandao, ukitaka kusafiri kwenda kwao, wanaanza kuchunguza kuona mtandao wako ulikuwa wa aina gani. Kwa hivyo wewe kama ulikuwa mtu wa matusi, kama wa kuweka watu kwa mambo ambayo haieleweki, utajipata matatani wakati unatafuta visa. Nataka niwasihi vijana wetu katika Kenya nzima, let us be careful on what we post. Jambo la pili, sio tu Amerika peke yake imetangaza hayo maneno. Tumepata fununu kwamba kuna mataifa mengine yanaanza kufata hiyo barabara ya kuleta mambo ya social media yako kujua kama utapata visa kama haupati. Na isitoshe, don't be surprised. Even now, they may not have said it, but I can tell you employers Have also started looking at your social media activity. Because we are moving into this digital space, unaweka footprint pale, wanakufata, and it might harm you later. So I'm only pleading as an elder and as a Kenyan to the young people of this country, let us be responsible as we engage on our digital platforms, because we may be shooting ourselves in the foot if we are not careful. Wacha niwachie hapo. Mari gange kuhereke muyayi tuburahe.
So hii ni war ambayo pia Mudavadi ameanza kutafuta kati yake na Gen Zs, because new generation saizi nilikuonyesha guys the other day nikakwambia kwamba new Gen Zs wamerejea, they want now confronting this government. Unaona, because hii government guys, there is nothing our generation, young generation wana benefit from it. And those days wakati ambapo William Ruto alikuwa anaingia akitafuta mambo ya uongozi hapa nchini Kenya in 2021, alitumia hao vijana, akatumia even churches, akatumia even a mountain region. Unaona watu wangu, then this new Gen Z, this generation waliamua kumwimbia. Unaona watu wangu, so William Ruto akawin support yao, but after entering the government William Ruto akaamua kufanya nini? Kuwatenga mama mbogas, kuwatenga new generation. And that's why wakati ambapo finance bill waliamua kupitisha 2024 to 2025 finance bill, young Gen Zs waliamua kuingia parliament occupying. That's why unaona mambo yakachemka, Rigathi Gachagua akawa impeached. Unaona watu wangu. So guys, mambo yanaendelea kuchemka. I want to listen to Oburu Odinga, brother to Raila Amolo Odinga. Huyu mzee ni jamaa ambaye pia amejaribu kadri ya uwezo wake, anajaribu kadri ya uwezo wake ku make sure wako ndani ya serikali until 2027. But Raila Odinga is telling us that he is going to exit broad-based government in 2026. But now unaona huyu mzee anaambia Mudavadi kwamba 2027 utapata 30%. So it means saizi Mudavadi hawezi pata 30% from this government. Na yeye ndo aliunda hii serikali na William Ruto akitumia NC Party, walimaji pamoja na UDA. But now wanampatia 2027, kumaanisha William Ruto is sending secret message to Oburu Odinga kwamba in 2027 tutakuwa na mabadiliko, but there is nothing, Kasongo must go. Sikia.
We are not interfering with anything. We have a 10-point agenda. We have come together in a broad-based manner to work with the government, but we are still in the opposition. And we want you, we respect Musalia. Musalia was the chief campaigner for Raila in 2017 elections. And we want to work together for the benefit of our people. Let us work together. Honorable Osotsi, let us not leave it to Musalia. Let us also try to bring it together, whatever that 30% was. Let us try to bring it together, because by stressing that we still want that 30%, if it doesn't come, so what? So let us work together and let us move on. Let us move on. 2027, we shall discuss it when we reach there. You don't cross the bridge before you reach the bridge. We'll cross it when we reach there.
Lakini nataka kuomba ndugu yangu mzee mwenye ananishika mkono parliament, Baba Oburu, naomba uambie baba, sisi hapa nimekuwa Homa Bay, nimeona viongozi wote wanasema 2027 wako nyuma ya William Samoei Ruto. Lakini mkija hapa kama ODM mnaambia Sifuna aseme sisi tuko opposition. Sasa hawa watu wako wanapotoshwa, hawataki kuitisha president hapa alete maendeleo, kwa sababu wanafikiri bado wako opposition, wakipotoshwa na Sifuna na Osotsi. Sasa Osotsi amekuwa vizuri, ameenda kuimprove, lakini sasa Sifuna tunaomba mfute yeye ama ageuze mwenendo. Tunataka raundi hii watu wa Vihiga wakuje waende State House walete mifugo mali hapa kama nyinyi namna hivyo, kwa sababu Homa Bay president alipata kura 3,000 peke yake, na kufikia sasa hii ameongeza bilioni 10,000. Siaya president alipata kura kabla mabda 10,000 sijui, lakini amepata more than 5 billion na anaendelea kuongezeka. Hapa Vihiga mlipana 25% na sijaona president akileta mali hapa, kwa sababu nyinyi mnadanganywa, mseme mko opposition na Sifuna na mnakataa kuleta president hapa, mchange mwenendo wenu na mlete president hapa kupitia Prime Cabinet Secretary. Tunataka president akuje hapa tuone kapu ya maendeleo. Mungu awabariki.
Hii mchezo hata mimi nashindwa MCA unaongea mambo ya Kalonzo. Kalonzo ni nani Kenya hii? Kalonzo ni mtu ako kwa hewa, haelewi mambo, hata hajui serikali itaundwa lini, hata hajui mambo itapangwa namna gani. Ukisimama mbele ya watu mheshimiwa, usikuwe unaongea maneno ya mtu kama Kalonzo, ongea maneno ya Raila, ongea maneno ya Musalia na unaongea maneno ya Ruto. Hawa ndio watu tunataka tusikie wanasema nini.
Broad base.
Analetea sisi vitu kama hiyo.
Broad base.
We cannot allow watu ambao wameshindwa kupanga na kupanga serikali kukuja kutuletea mchezo. Huyu Musalia alituambia tufuate Ruto. Tukafuata Ruto, tumepata Prime Cabinet Secretary. Alafu hata mkaona ndugu yetu mkubwa mwenye tulipigia kura hapa mingi, yeye pia akapitia nyuma akaingia kwa broad based. Kwani nyinyi mnafikiria sisi ni wajinga? Wewe Musalia fanya kazi, sisi tutakupatia ile support unataka, na kama iko mambo ingine hapa nyumbani tutapanga moja kwa moja. Wewe mahali umefika, hatujawahi kuguza mtu hapa Uluyani kufika hapo, na hatuwezi kukubali uondoke hapo tu, kwa sababu mahali umefika ni mahali ambapo inastahili sisi tukujenge, na tutahakikisha ya kwamba kama watu wa jamii hii tunaendelea kukaa nyuma yako kuhakikisha ya kwamba tunakupatia ile political support ambayo unahitaji kama kiongozi katika nchi hii na pia kama kiongozi kutoka hapa. Kila mtu mambo yakifanyika kwake anakumbuka nyumbani. Kuna mtu alikuwa anatoka Bulawayo, alikuwa anaitwa John Bosco. Alikuwa anaimba akisema hakuna mtu wa kusema kule kwetu ni kubaya, watu wote mpaka wazee wanalia mpaka kwao. Hata mbio ikitoka hapa saa hii Orengo atakimbia akienda Siaya. Hata mambo ikifanyika mbaya saa hii Mutula Kilonzo utakimbia ukienda Ukambani. Na wewe Musalia pia hata kikiumana utakimbia ukirudi wapi? Hapa nyumbani.
Hapa.
There is a very clear process of how you change the constitution. If they recommend change this and we say, yeah, we agree with that, then the whole process of constitutional change, either through parliament or through the popular initiative, will be able to kick in. So I really do hope, and this is my very passionate prayer and request and appeal to everyone, to all the leaders in this country. Let us give BBI a chance. If it recommends something that is not palatable, we are the same people here. But this thing of assuming that BBI is for Uhuru Kenyatta or for Raila Odinga or for so-and-so, I think that is really, really premature. And I do hope we can be able to approach the BBI issue from a very sober and non-partisan, from a non-contentious manner, whereby all of us leaders, everyone, and I want to really ask President Kenyatta to ensure that once that report is issued, twende Kasarani wote tukaipokea huko. Na ndio tuseme hii si ya Uhuru, si ya Raila, si ya Ruto, everyone. We come and receive the report because it belongs to all of us Kenyans. We should go to Kasarani to receive that report. And we should be there, all of us, religious leaders, everyone, and everybody looks at where they are to blame and where they are supposed to fix things. Otherwise, this thing of just bastardizing BBI, any effort that can lead to this Kenya becoming better, becoming peaceful or prosperous, for me, I'll be hypocritical if I don't support that kind of initiative. I've been in the center of a lot of confrontations that have happened in this country for the last 12 years. It's not something you do for fun. That confrontation is not something you enjoy. It's not something you go and brag to your children, I did this, I insulted so-and-so, I threw that stone, I did that. It's not something you enjoy. These are things which are brought by circumstances. Any effort by whoever, even the devil, that can be able to reduce the amount of antagonism, the amount of conflict, the amount of negative energy that we have had in this country, is very much welcome. Again, that is splitting hairs. That is splitting hairs because this task force went around all over the country. Why can't they wait all of us? And again, I'm saying, can't we have, I was part and parcel of the 2010 constitution making. Why can't we wait and then we get to that kind of a situation? And by the way, even if we make 20 constitutions, they will not help you unless we fix who we are, our operating system, our software as a people. So please, governors, put down that initiative of yours. Let's wait for BBI. Let's look at it together. Me personally, I will never accept anything in BBI that is anti-people. And I will never accept anything in BBI that is geared to help some leaders or to entrench some leaders. But this country, it does not belong to leaders only. We have only 2,000 elected leaders, maximum, and 50 million Kenyans. It's not that everything is about the 2,000. It's time for everything to be about the 50 million. So I will not, I am not part of saying tupate tufanye katiba ya kupatia huu kiti ama yule kiti. But I am for anything that can be able to fix our national fabric so that we can move together as a better nation. Me, I can fight. I can defend myself, I can protect. But my children cannot. So the only thing that will protect them in the future is a more stable society.